Lazima tujue kwanza haki na wajibu wa mtoto kwa mujibu wa sheria. Tuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009 imetoa taratibu za kulinda maslahi na haki ya nani? Ya mtoto, pamoja na wajibu wa mzazi kwa mtoto wake. Haki ya kwanza ni haki ya kuishi. Haki ya pili, kuna haki ya kuendelezwa kimwili, kiakili, kiroho, kijamii na kielimu. Hakuendeleze, hakusomeshe, uende mbali zaidi. Ni wajibu wake upate mavazi, upate chakula. Mavazi kama ni ya shule au ni ya nyumbani, lazima mzazi agharamikie huyo mtoto, kwa sababu alimuumba Mungu apate huyo mtoto. Umekuja sasa akuhudumie, akuendeleze hata kielimu. Sasa mimi sina hela mwanangu kuendelea, nako ana mashamba, si ndio? Ana ng'ombe kule zimetulia, yeye anauza mashamba, anakulea mke, alafu akusomesha. Tuweze kukubali hiyo ni haki yako, tuambie, tumshughulikie. Kuna haki ya kulindwa. Fanya nini? Unalindwa dhidi ya matendo maovu kuanzia nyumbani, iwe ni shuleni, iwe ni kanisani au kwenye jamii. Lazima wakulinde. Uruhusiwi kuonewa na mtu yoyote ile, haiwezekani. Sheria inakulinda. Hata kama unanipiga, unanipigaje? Sheria inanilinda.
Yaani mamako na babako hawapo, yaani washafariki sasa maisha. Wanapomaanisha kwamba wanaolisi ni watoto wa kiume. Kwa nini watoto wa kike wasilisi hizo mali?
Kwa mujibu wa sheria, sheria ya mtoto, sawa? Kama nilivyosema mwanzo, mtoto ana haki ya kurithi mali za mzazi wake, sawa eh? Imekuwa kama tabia huku kwenye jamii zetu wengi kufanya ubaguzi kwa watoto wa kike. Unakuta mko nyumbani wa kike na wa kiume, ikitokea kifo, mtoto akiwa anaambiwa wewe usirisi, wewe unaenda kuolewa, si ndio hivyo alivyo? Hao watu wanavunja sheria. Hata wewe una haki zako, mojawapo ni haki ya kurithi. Kwa hiyo ikitokea hata wamama zetu wananyang'anywa mali, si ndio? Wamama nao wananyang'anywa, wajane wanatelekezwa na watoto, mali zinaondoka, mtoto anashindwa kulea watoto wake pale nyumbani. Ikitokea kuna kitu kama hicho, njoo utuambie. Hiyo ni mila potofu ambayo imepitwa na nini? Na wakati. Hizo njia za zamani zile kwamba mwanamke hawezi kurithi mali. Kwa nini asirithi mali? Mbona anaweza kutafuta? Mbona anasoma? Si baadaye anasoma naye atafute mali zake. Kwa nini asiweze kuzirithi hizo mali ambazo yeye anazihangaikia kila siku? Kwa hiyo hiyo ya kusema mwanamke alisi mali au mtoto wake asirisi mali haipo, inafanya kinyume na sheria. Tuipige vita, tuikatae kwa sababu ni mila potofu zimepitwa na wakati. Sawa eh? Binadamu wote ni sawa, hakuna ubaguzi kwenye sheria.
Kwa majina naitwa Mbaru Gulala Gole, nasoma kidato cha pili. Nashukuru sana Mama Samia kwa kuunda kampeni hii ya sheria na tumejifunza mambo mengi. Tulikuwa tunanyanyasika kwa mambo kama ya urithi, haki za mtoto, na ninafurahi sana kwa sababu tumejifunza mambo mengi na ambayo tulikuwa tuyajui. Pia tunashukuru sana kwa kutuletea shule nzuri na tunahitaji tusome kwa bidii. Kwa niaba ya wanafunzi wote naahidi kwamba tutatokomeza ukatili wa kijinsia. Pia naahidi kuwaelimisha kupinga ukatili wa kijinsia.
Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea kampeni ya Samia Legal Aid kwa watoto. Kwa kweli hii imesaidia sana na itasaidia sana kuwa na kizazi bora. Pia watoto watapata haki zao za msingi, hasa haki za ardhi, haki za ukatili wa kijinsia zote zitapatikana. Na sekondari ya Mwamapuli walimu wote tumeshiriki na tunaahidi tutaendeleza hii Samia Legal Aid, tutaipanua sana na tutaendelea kushirikisha watoto waweze kuwa wawazi, waweze kutoa taarifa kwetu walimu na nyanja zingine zote ili kuweza kupata haki zao za msingi kuhusu ukatili wa kijinsia.